Tunaanzia katika soka na timu ya taifa ya soka ya Harambee Stars na Rising Stars imeweza kuendeleza maandalizi yao kwa ajili ya mashindano ya timu nne ambazo zitakuwa zinashirikisha Zimbabwe, Malawi na Zambia, mashindano ambayo yataandaliwa baadaye mwezi huu nchini Malawi. Timu hizi Harambee Stars chini ya Engin Firat na Rising Stars chini ya kocha Salim Babu zimeapa liwe liwalo, lazima ziweze kuandikisha ushindi. Tuweze kusikiza semi kutoka kwake Salim Babu ambaye ni pale kocha wa timu ya taifa ya Rising Stars.
Tumejiandaa vizuri kuanzia tangu tuanze mazoezi, ilikuwa ni Jumatatu, so na tumekuwa na wiki mzima mzuri. So nafikiri vijana wako ready, na ukiangalia vijana pia si eti ni vijana wabaya, wako sawa juu wamekuwa matimu zao wakitrain, so sisi tumekuja kuunganisha kidogo. Tukiangalia tuko ready, kila mtu yuko ready, anaweza cheza hiyo game, hizo games. So nafikiri hata ni kungoja, tunangoja tutoke tu peke yake. Imekuwa mzuri sana kwa sababu inapatia vijana motisha, hata vijana wengine wale watabaki watakuwa na motisha, wajua wanajua kumbe ukitrain vizuri utapata hiyo chance ya kwenda kucheza kama game kama hizo. Na hizo ni game, si game ndogo, na hiyo nafasi inakuja mara moja, so ni nafasi na wataitumia vizuri, so na itapatia pia wengine motisha wa kufanya mazoezi na kutaka kuingia kwa hii team. So nafikiri Kenya pia tumepiga step ukiangalia kulingana kama hizo wameenda kwa vijana kama hao, so ni nafasi nzuri sana kwa vijana wadogo. Najua opponent sana sana wa chini wanakuwa ni watu pia nafikiri tuko na na ukiangalia hizo timu za huko na nakwambia ni nguvu na kuwaga nguvu na kuwaga kutumia nguvu nyingi, so nafikiri vijana tumejiandaa kulingana na game kama hizo. So si tumecheza friendly pia na timu kama na Tusker Youth na tumecheza friendly jana Kibera Soka, so nafikiri tuko ready kwa hizo games.
Akizungumzia basi.